Katika mchezo wa dabi tunawapongeza wachezaji wetu wa Simba Queens pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla. Haikuwa rahisi, lakini tumefanikiwa kuchukua alama tatu. Ushindi wa leo tuliuhitaji sana kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza, tulihitaji kulipiza kisasi. Katika mechi ya Ngao ya Jamii mwezi mmoja uliopita walitufunga kwa mikwaju ya penati. Sisi tunaamini kwamba hawakutufunga kwa sababu ya ubora. Wachezaji wetu wengi hawakupata nafasi ya kucheza, na hata wale ambao walipata nafasi ya kucheza walikuwa frustrated. Unaambiwa mara unacheza, mara hauchezi, mara una kibali, mara hauna kibali, mara imekwenda, mara imerudi. Kwa hiyo mchezaji mara anaingia uwanjani, mara anatolewa, yani ikawa ni vurumai. Matokeo yake mpinzani wetu akaweza kunufaika na huo udhaifu wa nje ya uwanja na hatimaye akapata ushindi. Tukasema kwamba sisi ni people, tutakutana kwenye ligi, tutakwenda kuonesha kwamba sisi ni bora dhidi yenu, na leo tumeonesha hii. Sababu ya pili ambayo ilikuwa imetupa nguvu ya kupambana leo tushinde ni kwamba tulitaka kumu-isolate mpinzani wetu, kumuondoa kabisa kwenye mbio za ubingwa. Ukitazama msimamo hivi sasa baada ya ushindi wa leo tuna alama 9. Tumemwacha mpinzani wetu kwa alama 9. Alama 9 hawezi kutufikia hata iweje, hata iwe vipi. Tunafahamu mpira una maajabu wake ya Mungu mengi, mpira unadunda, lakini hawezi kutufikia kwenye alama 9. Tafsiri yake ni kwamba Yanga Princess ama nyuma mwiko Princess. Hawa nyuma mwiko ni wanaume, wanawake wanakuwa ni mwiko nyuma Princess. Hawawezi kutufunga, hawawezi kutufikia, na kwa mantiki hiyo ni kwamba tumeshawaondoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sasa mpinzani wetu mkuu katika ligi ya wanawake anabaki kuwa JKT Tanzania, ndio huyu ambaye tunahangaika naye. JKT Queens ndio hao hao ndio tunahangaika naye katika ligi hivi sasa. Sababu nyingine ambayo tulihitaji kupata ushindi hii leo ni kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tumeshinda mechi tatu, tulihitaji kushinda mechi ya 4 katika ligi kuu ya wanawake. Na sababu ya mwisho ni kwamba hivi sasa taasisi yetu kwa maana Simba Sports Tanzania tuko katika rhythm nzuri, tupo katika mwelekeo chanya. Simba senior team inafanya vizuri na Simba Queens inatakiwa kufanya vizuri ili mwana Simba ajisikie amani na raha kote kote. Akigeuka huku Simba inafanya vizuri, akigeuka huku Queens wanafanya vizuri, mwana Simba anatembea kwa amani. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi. Lakini sababu nyingine ya mwisho ni kwamba Yanga Princess ama Mwiko Nyuma Princess hawajashinda hata mchezo mmoja tangu kuanza kwa ligi, na tukasema wazi hatuko tayari kuwaona ama kuona Nyuma Mwiko Princess ama Mwiko Nyuma Princess wanapata ushindi wa kwanza kupitia Simba Sports Club. Kwa leo ilikuwa ni siku ya kumwangamiza. Na la mwisho kabisa, matokeo ambayo ameyapata Mwiko Nyuma Princess kwenye uwanja wa KMC, ya kwanza alipata sare, ya pili amefungwa. Ndio aina ya matokeo ambayo watayapata nyuma mwiko wenyewe. Sasa tuliwaambia mateso anayopitia Princess ndio watakayopitia na wao katika uwanja wa KMC.
Yaani ndio tuseme hili ni trailer.
Hizo mechi tatu walizocheza,
Hilo ni trailer tena la Kihindi, movie kamili watakuja kukutana nalo wao wenyewe.
Si wamepiga dua lakini
hizo mechi tatu walizocheza mkatoa sare hii ya nne mkawafunga, manake 12 wao wana tatu. Iliyomalizika hapa kama ulivyosema ni sare. Nyie mmekuja mmewafunga. Mmeshindwa kutumia uwanja vilivyo kama nyinyi wenyewe ambao
Ya, na afisa habari ananiambia swali la mwisho. Swali lako unasemaje?
mmeshindwa kutumia uwanja kwa sababu uwanja nyinyi mnaonekana mnautumia kwa wanawake.
Unajua issue ni ubora uliokuwa nao. Sio swala la unatumia uwanja gani. Kwa hiyo nyuma mwiko Princess hawawezi kutufunga, sio kwa sababu wanatumia KMC, ni kwa sababu ya ubora wao. Na mimi nimekuwa very shocked, wanacheza mpira mbovu sana, yani hauenjoy ile burudani kutoka kwa mpinzani, na tuliwaelemea vibaya mno. Wana mchezaji mmoja mzuri anakaa mbele pale, mmemwona yeye yule mwenye bridge, wanamuita Azizi, Yule mzuri na tunamfuatilia.
wanamwita Azizi. Eh?
Yes, yeah, kwa sababu timu anayocheza haiwezi kumpa thamani yoyote.
Yule anastahili kuja Simba Sports Club, aje akutane na mafundi wenzi. Mmemuona Precious namna ambavyo anawaka waka. Sasa huwezi amini kama huyu Precious alikuwa ile timu msimu uliopita, lakini nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamzungumzia? Sababu alikuwa gizani, anacheza na watu wengi wasiojua. Kwa hiyo tumemleta Precious huku, mmeona namna ambavyo anawaka, anageuza, anafinya, anapindua, anapiga mashuti. Kwa hata yule mmesema anaitwa nani?
Aziz.
Naye tunamwangalia kama ana ubora wa kutosha, tutamleta pale aje asimame na kina Shikangwa, tuone namna gani kijana yule anapata malisho mema ndani ya Simba Sports.
Harriet Aziz.
Huo ndio ubaya ubwela.
Yani kwamba semaji kuchukua wachezaji upande ule imekuwa rahisi.
Alafu ya mwisho ili zuri acha nilijibu. Alafu wasingeweza kutufunga. Hii lazima ndugu zangu waandishi mlielewe. Wasingeweza kutufunga Yanga Princess kwa sababu wachezaji waliosajili ni wachezaji ambao sisi tuliwaacha. Sasa uweze kuwa na mchezaji second hand alafu utegemea upate ushindi mbele ya Simba Sports Club. Yaani sitaki kutaja majina, lakini wana wachezaji kama watatu hivi ama wanne ambao sisi tuliwaondoa kwamba kiwango chako mama hakitoshi tena kuendelea kuitumikia Simba Queens. Nenda kaangalie maisha. Wao ndio wamewachukua na mmoja ndio nahodha wao. Sasa inawezekanaje? Yaani inawezekana, sijui mnapata concept eh? Mtachambua vizuri hiyo kesho eh? Yaani wachezaji ambao sisi tumewaacha hatukuona kama wanaweza kuisaidia Simba Sports Club, wao wakawachukua. Maana yake ni kwamba wamechukua second row material. Haiwezekani wakatufunga, haiwezekani wakapata hata sare mbele ya Simba yetu. Tumewafanya vibaya. Mechi ya 4 Yanga Princess hawajashinda. Haleluya. Hawajui nini maana ya ushindi, na wasipojiangalia wasishinde hata mchezo mmoja. Mwaka huu ni ubaya ubwela.
Malengo yako vipi? Malengo.
Malengo ni ubingwa baba. Simba Queens waga tunaga malengo mbadala, ni Simba Queens. Naambiwa muda umeisha, ambaye hajafika tukutane nje.
Fulani hivi tukajua pengine dhahama inaweza ikarudi kwa mnyama Simba.